Shalom, shalom. The Holy Land and the Biblical Countries Tour inakuletea safari ya kipekee ya ajabu ya kutembelea nchi takatifu ya Israel na nchi za kibiblia tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Tutatembelea nchi tatu: Misri, Israel na Jordan. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya siku 14 kwa gharama nafuu sana, dola 2800, ambazo zitatumika kwa ajili ya gharama zako za tiketi ya kwenda na kurudi, chakula milo mitatu kwa siku na malazi ya hoteli ya nyota 4 mpaka 5. Safari hii ni safari ya kipekee na ya ajabu. Kila wakati watu walipoweka nia na shauku ya kutembelea nchi takatifu ya Israeli, walikutana na upinzani mkubwa sana na vipingamizi vingi, kwa sababu ile nchi ni nchi ambayo Mungu ameitamkia neno la ahadi, ameiita ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Na jambo la kipekee la ajabu, la kufurahisha, la kupendeza kwa wale wote wanaotembelea nchi ya Israeli, kuna neno la ahadi kwenye Biblia. Ngoja nikusomee nikiwa nimevua hii miwani yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 32 na 33, hata mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyooshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi unasikia, basi usikie huko mbinguni toka makaoni mwako, ukatende yote atakayo kuomba huyo mgeni, ili watu wote wa dunia wapate kulijua jina lako na kukucha wewe kama watu wako Israeli, tena wajue ya kuwa nyumba hii niliyoijenga imeitwa kwa jina lako. Unaona faida ya kwenda Israeli. Watu wanapokwenda Israeli wanalo neno la ahadi kwamba mgeni aliyetoka mbali Tanzania na sehemu zingine akifika Israeli akiomba pale, Mungu asikie kutoka mbinguni. Kuna neno la ahadi. Twende Israeli ukafurahie mbaraka wa Bwana. Hakuna alienda Israeli akakanyaga kwenye ardhi ile takatifu alafu maisha yake na hali yake kabaki ile ile. Ndugu yangu, nakuambia hii ni siri. Ndio maana shetani anakupinga, anataka usiende. Lakini siku utakapokanyaga kwenye ardhi takatifu hutarudi kama ulivyokwenda. Twende, safiri nasi, The Holy Land and the Biblical Countries Tour. Mungu akubariki sana, tukafurahie mema ambayo Bwana ametukusudia. Amen.